Tabora, karibu Toronto.
Kwa hiyo hii ni barabara ambayo imekuwa ikipita inasaidia kwa ajili ya wananchi wanaokaa huku kushuka kwenda mjini na hao huku, lakini baada ya tangu tarehe 3 hapa pitiki sana, ndio twende sasa kuone maji sehemu hapa.
Sasa maji yametokea wapi?
Lakini Mheshimiwa Rais, unaweza ukapata picha hapa. Yaani haya hiki kinachoonekana kama korongo hiki ndio kimetoka huku juu na ndio kimetoka kwenye mlima.
Kwa hiyo maji yametokea upande huu.
Huko juu kabisa. Na huko juu kimefanyika kitu cha ajabu sana. Sisi tumepanda kilomita kama 5 6 mpaka huko juu. Yaani ule mlima ulivyokata huko Gendabi, wakati unatafuta mapito, kulikuwa na mapito ya zamani hapa. Mapito yale ya zamani kamebaki kamto kadogo. Kwa hiyo kamezibwazibwa, kwa hiyo ndio ukatafuta sasa penye. Ulivyotafuta huku juu hakukuwa na nyumba sana. Kwa hiyo nyumba chache za mkono wa kulia zimebaki na za mkono wa kushoto zimebaki. Ikaja hapo katikati kakutana na mchungaji mmoja amejijengea kanisa kake kambavu zangu watu hivi. Ule mkondo ukamchepuka hivi. Ukamwacha yeye katikati. Na akaokoa mbuzi wake, akaokoa watoto wawili. Akachukua kakaa nao pale ndani. Alafu ukaja kukutana sasa hapa chini. Ulipokutana hapa chini ndio shughuli sasa ikaja kuhamisha kijiji chote hapa sasa.
Ndio shughuli iko hapa mbele. Ikaenda huko chini.
Na ndio ikaingia sasa mpaka huko mjini. Lakini huu ni mmoja na kuna mikondo mingine tena. Kulikuwa na njia kadhaa. Hii ni moja.
Kwa hiyo ilikuwa inatafuta njia.
Kwa hiyo mjini
Wanasema maji utafuta njia yake.
Ndio. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Karibu. Mheshimiwa Rais, hii sehemu unayoiona iko wazi. Hii yote ni kijiji. Hapa kote palikuwa kijiji, pana nyumba, pana maduka, pana sehemu za biashara, hapa pote nyumba, maduka, yani ulikuwa ni mji kabisa kama unafikiri huko nyuma. Ndio huu ambao sasa hivi huwezi kuona hata kipande cha tofali. Jinsi palivyokuwa. Sasa huu mto ambao tulikuwa tunakwambia, ni huu hapa. Maporomoko haya yametoka kwenye mlima Hanang. Mlima Hanang ni huu hapo. Sasa yalivyoshuka maji, tukipanda juu baadaye tutaona. Yameshuka maji kwenye pande mbili, yameshuka upande wa huko mlima na upande wa huko mlima. Upande wa huko mlima imepiga kata mbili na vijiji vyake ambavyo ndio huku tuliko sasa. Imepiga Katesh mji, imepiga na hapa panaitwa Jorodom.
Jorodom.
Jorodom. Kwa hiyo hapa pameliwa hichi kijiji na vitongoji vyake ambavyo vilikuwa hapa. Hii sehemu yote Mheshimiwa Rais unavyokuona popote hapa palikuwa pana makazi ya watu, nyumba tu nzuri za cement, umeme, kila kitu. Lakini sasa hivi ndio pako hivi ambapo huone hata kipande cha tofali. Lakini upande wa kule sasa ndio uko Gendabi ambako na nako kumekula. Tukipanda juu utaona. Kwa hiyo ilipoteremka hapa chini ndio sasa ikaanza kula kutokea pale, kala sehemu hii yote. Kwa hiyo huu mji hapa haukuwahi kuwa na mti wala mawe wala matofali. Hao unaoyaona yote miti, mawe, kila kitu vimetoka mlimani. Kwa hiyo ndio imeenda hii imepiga mpaka pale chini pale pana kanyumba kalikobaki kale pale na ile ya bati. Baada ya pale ikaungana tena. Ikapiga tena, kwa hiyo ndio imeteremka na yale mawe, matope, miti, kila kitu mpaka mjini upande huu.
Mpaka mjini.
Kwa hiyo kuna njia kama tatu tuliziona tukiwa juu ambazo zimetokea mlimani kwa kuja upande huu. Kwa hiyo aliposhuka pale chini yamegawana. Upande huu umepita kwa mpito. Kwa hiyo wakazi wa nyumba hizi zote ambazo zimepita hapa asilimia kubwa wanahofiwa wamekufa. Lakini ukigusa hapo unaona hiyo sehemu hii hapo mheshimiwa, ukidumbukiza hivi hapo panafika mpaka hapa. Hapo panafika mpaka hapa. Sasa twende kidogo hivi tuone. Nilikuwa nawapa hawa angalizo wasiingie huku. Ukidumbukiza huku ambako sasa kumeanza kukauka, unaweza kuona sehemu kama ni ngumu, lakini ukiingiza mguu hapo ukajikuta umezama. Ni tope zito.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusiende sana huku pengine panazama.
Tusiende sana sana, tunapita upande huu. Kwa hiyo mama, hapa damage iliyopita ni kubwa sana. Na miili mingi iliyookotwa mjini kule ilitoka kwenye barabara hii. Miili nyingi ambayo tumeokota mjini ilitoka kwenye upande huu. Ndio iliyoburutwa mpaka kule mjini chini tukaiokotea kule. Na mama naye pia kwake pamepata damage kipande kiasi cha nyumba kwa upande wa huku, ambao kwa sababu naye pia yupo kando kando ya palipokuwa sasa asili ya mto, pameingia mti, pamevunja kipande cha ukuta nyumba. Lakini nyumba zingine huku ndio zimetoka kabisa, haziko. Karibu Mheshimiwa Rais, tuangalie tena kidogo huku mbele. Naam. Hapa hapa. Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa huku kazi ambazo zinaendelea Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona kule kuna vijana wa jeshi JW. Wao wako huku sasa tangu ile siku ya tukio. Wako huku wanaendelea kufanya kazi ya kusafisha pamoja na kujaribu kutoa mamiti mazito. Wananchi wanatusaidia, kuna maeneo wanasema hapa tunahisi kama pana mtu. Tukimpa taarifa nani Mheshimiwa Jenista anaelekeza timu ije huku. Kwa hiyo timu inakuja, wanaanza kufanya hatua za awali. Wakishajiridhisha hapa pana mtu, ukaguzi mkubwa unakuja unafanya, tunatoa mwili tunapeleka. Kwa hiyo ndio kazi inayofanywa na vijana wako huku pia, mbali ya kazi wanaofanya, lakini tangu paanze kukauka pia kunahitajika ulinzi. Kwa hiyo wanasaidia pia na ulinzi, baadhi ya nyumba wanaendelea kusafisha nyumba zao, na zile ambazo zimekatika nusu wanaendelea kuzirejeshea.
Ili watu wasiingie.
Basi na sisi tunapita huko zaidi ya mara mbili mara tatu kwa siku. Nafikiri jana tulikuja huko nafikiri karibu mara tatu na mheshimiwa anasema twende tukaangalie saizi pakoje, saizi pakoje. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka eneo lote ile ambalo limepata maafa. Kwa hiyo hii ni sehemu moja. Tuliona tukupitishe kwa sehemu hii uone utakapopita kwingine huko pia kote kuko kama hivi, lakini utakuona kwa juu. Ila ni eneo kubwa sana ambalo limepata athari. Sijui kama kuna kitu nimeacha Mheshimiwa Waziri.
Hapana, Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri. Na labda ninachoweza kuongeza, tunashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Kuna maeneo yalikuwa tata kweli kweli. Kwa mfano hapa unapoona kama wana misumeno na nini, kazi iliyokuwa inafanyika pia wakati mwingine miti iliyosafirishwa ni mikubwa, lakini ile miti ilikuwa imekaa juu ya miili ya watu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kukata na nini na vikosi vyetu. Kwa mfano pale tulitoa maiti mbili kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kama hivyo wanavyosema wananchi wakisema wanahisi hapa tunaweza, wanatuambia na hapa kulikuwa na nyumba. Kwa mfano jana tulikuwa Gendabi saa 11 mpaka saa 1 usiku tuliitwa kwamba tunahisi kulikuwa na muuza kioski mmoja alikuwa na kioski chake hapa, tumepagundua. Na tunashukuru kweli mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi walisaidiana na vikosi vyetu, na mimi nilikuwa hapo. Tulitoa mwili wa kwanza, kukawa na grili kubwa, tukasema tutoe grili, tunatoa grili, mwili wa pili uko kwa chini yake. Kwa hiyo kwa kweli kazi ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hali iko hivi, na unaweza ukaona hili eneo, lakini ukienda kule Gendabi eneo ni kubwa mara mbili ya hili. Ukienda tena, yani kwa kweli, na hasa haya mawe, miti mikubwa iliyoporomoka, na ukiwa juu ndio unaona ile mifereji iliyojifomulate imechimbika na imeweka njia, na ile njia zote ni mawe matupu. Na tulikuwa tunaongea na wananchi wako very positive kwamba kwa sababu hii imeshatengenezwa njia nyingine sasa ya asili ya kudumu. Kwa hiyo ni lazima tu wananchi waelewe sasa, hawa waliobahatika kubaki waondoke tu, manake El Nino tulioitabiri ndio sasa kipindi chake.
Waondoke, wapishe njia.
Kwa hiyo kama mvua ilionyesha kwenye hili tukio, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ndogo sana. Lakini wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa walituambia hapa inaweza isinyeshe, ikanyesha kwingine, effect tukaja kuipata hapa.
Ikaja na maji.
Kwa hiyo hata hao waliobaki, lakini hata jana wakati tunapita na Mheshimiwa Rais mara ya kwanza, tulipopita tena mara ya pili na juzi, wanatuambia sisi tuambieni tu, kwa kweli hata sisi hatulali sasa hivi. Ukisikia tu radi unaanza kutetemeka. Kwa hiyo nadhani sasa kuanzia kesho ni awareness program kusudi watu waanze tu kuondoka kwenye maeneo hatarishi.
Samahani Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunakuomba kidogo upate picha na wananchi kidogo, wafaidi kidogo.
Sio picha, Waambie wasogeze.
Muonekano
Waje waruhusu waje.
Nzuri.
Salama.
Mimi ni Mwinjilisti Elibariki Naman.
Ah, ndio wewe.
Ndio mimi hapa.
Ehe.
Hapa uliponikuta ni nyumbani kwangu hapa.
Ehe.
Na hapa tunaposimama ni shambani kwangu hapa. Niliona kwa macho kilichotokea. Ilikuwa saa 12 kasorobo asubuhi. Nilisikia ngurumo, kitu kama kile kinachoshindilia barabara kikinguruma. Mimi nikatoka nafungua mlango, maji yakaingia ndani yakafikia magotini hapa. Sasa nikapiga kelele, mama tokeni huku ndani. Sasa nilipotazama ule mkuyu, unaona kile kisiki kilichobaki kile pale. Nikaona kitu kimepiga ile ikaanguka. Nikajua hii ni hatari. Tukakimbia, tukakimbilia shule. Nikipiga kelele, jamani tupande mlimani. Mafuriko yanakuja. Mimi nikifikiri ni mafuriko. Lakini kwenye kile kitu mimi kitu nilichoona ni kama uweusi wenye ukungu na moshi ikiangusha miti. Tukakimbilia kule, baada ya dakika 20 tukarudi. Baada ya kuona kama mafuriko yanakuja, tungeona tu maji yanakuja. Baada ya dakika 20 kuisha, tukarudi pole pole. Mchungaji mwenye nyumba hii hapa siku ya Jumamosi alikuwa na tafrija hapo nyumbani kwake. Ni mwanachuo, alimaliza chuo tarehe 9. Kwa hiyo kulikuwa na pongezi siku hii ya Jumamosi. Alikuwa na wageni wengi hapo nyumbani kwake. Akawaombea watoto wake wanne walale nyumba moja hapa. Mchungaji huyu alitaka kukimbilia kule, nikamshika mkono nikamwambia kila mtu ana kifo cha kwake. Wewe twende.
Kwa hiyo watoto wamekwenda.
Wamepatikana miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana, lakini mmoja aliokolewa na ni majeruhi na alitibiwa. Kwa hiyo leo wao wameenda kuzika kule nyumbani Bashnet, miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana.
Poleni sana.
Asante sana. Kwa hiyo hapa tunaposimama hivi unavyoiona, hii ni makazi ya watu. Nyumba 7 ziliondoka hapo, kipande kilichobaki ni kile pale unachokiona. Kwa hiyo kinachotusikitisha ni kitu kimoja tu, kifo ni kitu cha kawaida. Lakini mtu mmoja akifa au wawili, si bado tutaenda nyumbani?
Ndio.
Sasa hatuna watu, hakuna nyumba, hata kumbukumbu hivi unavyoiona. Hiki ndicho kinachotuumiza sisi.
Kazi ya Mungu.
Ni kazi.
Na hatujui Mungu katuletea hili kwa makusudi gani. Kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru. Hatuwezi kumlaumu. Na hili si letu peke yetu. Mwaka jana, mwaka juzi lilitokea Malawi. Tukaenda kuwasaidia. Nimekwenda, hali ni kama hii. Utafikiri hakukuwa na nyumba kabisa.
Ndio.
Na ni eneo kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kujua Mungu anatuletea kwa makusudi gani. Ni kushukuru na kuchukua tahadhari. Sasa maeneo ya maji tuyapishe, maji yachukue nafasi yake, si tukae pembeni. Yeah. Haya. Jamani, hamjambo? Haya, poleni sana kwa tukio. Haya, asante sana. Nimeona nije nione mwenyewe. Toka juzi mambo yametokea, nilikuwa safari, mlisikia, lakini waziri mkuu mara moja na serikali yote ilikuwa hapa, nikawapa maelekezo nini cha kufanya. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo leo nimerudi nikaona nije mwenyewe nione. Haya sasa ni tunasema ni matendo ya Mungu. Kwetu sisi ni kupokea na kushukuru. Ingekuwa kama kulikuwa na mtu kule kafungulia maji tungesema huyu mtu huyu, lakini ni Mungu. Mamvua yamenyesha huko, yameporomosha, yametokea yaliyotokea. Kwa poleni sana, tupokee, ni msiba wa taifa.
Wala sio wenu peke yenu, ni wetu sote taifa. Na nchi zingine huko marafiki zetu wanatoa pole sana kwa hili jambo ambalo limetupata. Nataka niwaambie tu kwamba serikali tuko pamoja nanyi. Bado mawaziri, vyombo vya ulinzi na wengine wote wako hapa. Tunaangalia hali halisi, tunaangalia jinsi ya kusaidia, tunaangalia jinsi ya kuepusha wananchi kuingia tena kwenye balaa kama hili. Kwa hiyo poleni sana, tupoe. Sisi kama serikali tupo nanyi. Asanteni sana. Haya.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu.